Top 8 to 8 story.
Number 1.
Hawa walio na hali ndogo ya kiuchumi wakatoa fedha zao. Anasema anaenda kufungua SACCOS. Hizo fedha mpaka leo asharejeshea? Hizo fedha leo kina mama asharejeshea? Yaani unakuwa ni waziri, unapewa waziri, unapewa dhamana ya kuwa karibu na rais, ya kuwa na kiongozi mkubwa wa nchi hii, alafu bado unakuja unachukua fedha kwa kina mama hawa wanaotafuta fedha kwa shida, wanaotafuta fedha kwa uchungu na kwa jasho kubwa sana, unaenda kuwadhulumu hawa kina mama. Alafu leo ulivyo na upofu wa madaraka unakuja kuomba hao hao ubunge. Magufuli alipoingia akasema, kwa sababu Magufuli alikuwa ni waziri wa ujenzi wakati yeye ni waziri wa maliasili na utalii. Magufuli alijua namna gani huyu mtu anavyoshughulika na shida, asiposhughulika na shida za wananchi. Alijua kasi yake ni ndogo kwenye maendeleo. Baada ya Magufuli kupata urais, akamnyima uwaziri. Baada tu ya kunyima uwaziri kwa sababu ya tamaa ya madaraka, akasema yeye kwa sababu amekosa uwaziri hana sababu ya kuendelea tena kuwa CCM. Akahama akaenda Chadema, na alipoenda Chadema, Chadema wakasema wamepokea dume, si ndivyo? Sasa unapokeaje dume kama wewe sio jike? Yaani unajinasibu vipi kwamba nimepokea dume, unapata furaha kama wewe sio jike? Kinyagigi oye! Dhana ya yeye kuondoka CCM ni kwa sababu amekosa waziri. Sasa nataka niwaulize, hivi kuna mbunge gani wa Chadema, kuna mbunge gani wa NCCR, kuna mbunge gani wa CUF ambaye ashakuwa waziri ndani ya serikali hii? Kuna mbunge gani wa Chadema, kuna mbunge gani wa CUF, kuna mbunge gani wa NCCR ambaye ashakuwa waziri kwenye serikali ya Tanzania? Tusipoteze muda wetu, si ndivyo? Tusipoteze muda wetu, sawa eh? Nataka niwaambieni, wagombea wa CCM walikuwa ni wengi sana, lakini Chama cha Mapinduzi kimewaletea mgombea ambaye anajua shida zenu, anajua mahitaji yenu, na mkimpa ubunge huu, nataka niwahakikishieni huyu Iondo. Kwanza ukimuona kijana bado mbichi, sura yake bado inanawiri na ina ari kubwa sana ya maendeleo. Piga makofi kwa hiyo. Hilo ndo oye. Hiyo ndo oye. Huyu hiyo ndo mkimpa ubunge, nataka niwahakikishieni ataenda kuwaleteeni maendeleo, hataenda kutafuta maendeleo ya familia yake. Wakati nakuja hapa siku ananiambia, kaka, mimi leo nagombana hadi na familia yangu kwa sababu nashughulika kila siku kwa wananchi na namna watu fedha za wananchi. Nataka niwaambieni, huyu yuko tayari kuingia kwenye mgogoro na familia yake, lakini hakikisha maji yanafika hapa baada tu ya kuapishwa. Yuko tayari kupitia magumu, yuko tayari kutokubadilisha gari, na atabaki na gari hii. Na nataka nikwambie, hii ni gari usibadilishe mpaka wananchi hao hapa wanapata umeme, wanapata maji maeneo ya Kinyagigi. Kinyagigi oye! Kinyagigi